Usiache kutoa malimbuko ya mazao yako na ya vinywaji vyako. Wazaliwa wa kwanza utampa Mungu. Malimbuko ni mzaliwa wa kwanza. Hii ndiyo tafsiri rahisi. Kiumbe yeyote aliye hai huwa anaanza kuwa mtoto, lakini baadaye anakuwa. Akifikia umri anaanza kuzaa. Sasa katika kule kuzaa kwake ni lazima azae. Huyo wa kwanza anaitwa kifungua mimba, mzaliwa wa kwanza. Mungu akazungumza, kwenye uzao wenu nyie watu wangu, mzaliwa wa kwanza munipe mimi. Kwenye mazao yenu ya mashamba yale yanayowiva mwanzoni. Wapendwa nyie wakulima mnafahamu mazao ya mashamba, hata kama ungepanda siku moja, yatakapofika kuiva yatatangulizana. Kuna yale yatakayoiva mwanzoni, mengine yatafuata baadaye. Mungu ameweka mfumo kwenye uzao, ni lazima liwepo linaloiva mwanzoni kabla ya wengine. Hilo ndio malimbuko. Mungu akazungumza akasema, mtoe malimbuko katika mazao yenu, katika mifugo yenu, katika mambo yenu yote ya uchumi. Malimbuko, kile kinachozuka mwanzoni umpe Bwana. Siku ile mmeingia Kanaani, siku ile mmeingia Kanaani, ni kama vile sisi leo, sisi tumekuwa duniani, tumekuwa kwenye ulimwengu wa dhambi, si ndio wapendwa? Tumekuwa kwa shetani kabisa. Amen. Tumetumika huko, kama ni kutoa sadaka tulitoa kwa waganga wa kienyeji, kwa miungu ya huko tulioitumikia hiyo. Sasa Mungu akawaambia, mtakapoingia nchi ya Kanaani, ni sawa na sisi leo tunapotoka kwenye dunia ya dhambi, ulimwengu wa dhambi na utumishi wake, tumeondoka huko. Sasa tumeingia kwenye wokovu wa Yesu. Hiyo ndiyo nchi yetu.
Iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake.
Hiyo nchi ndiyo urithi wako, na hapo ndipo miliki yako. Yaani utaishi hapo, utamiliki vitu, utabarikiwa na Mungu, utapiganiwa vita, Mungu atafanya starehe hapo kwenye nchi hiyo. Tulia kwa Yesu, si ndio wapendwa? Wewe uliyempata Yesu, hiyo ndiyo nchi ambayo Mungu amekuitia, amekutoa kwenye nchi za utumwa zile ulikokuwa umekaa, ulikuwa unateswa, wale watu walikuwa hawana huruma na wewe, pepo hawana huruma, majini hayana huruma, wachawi hawana huruma, magonjwa hayana huruma, na kila namna ya mbaya huko ilikuhuzunisha. Sasa Yesu amekutoa huko, amekuingiza kwenye nchi ya wokovu. Huo ndio, hiyo nchi ndio urithi wako. Tulia hapo, haleluya. Tulia hapo, maana hapo ndipo Mungu amekuweka ili agano lake la baraka na rehema na ushindi na nguvu na nini litimie, maana hawezi akakufanyia ukiwa nchi nyingine. Yeye Mungu anakuita kwanza utoke nchi ya baba zako, ile nchi ya uzao wako ulikozaliwa kwenye dhambi, akakwambia toka huko ukuje nchi hii ambayo mimi nimeitengeneza. Kama vile Ibrahimu aliambiwa, kabla sijakubariki utoke kwanza nchi ya baba yako na ya uzao wako, toka huko uje nchi hii. Ukiikuta hii nchi, hapo ndipo agano langu la baraka na rehema na ulinzi litatimia hapo. Ni sawa na sisi kwa Yesu sasa. Hii ndiyo nchi ambayo tumepewa. Tukitulia hapo, agano la Mungu muumba mbingu na nchi litatimia tukiwa kwenye nchi hiyo. Haleluya! Maana huu ndio urithi wetu. Sasa kwenye nchi hiyo anaagiza mambo haya:
Twaa malimbuko ya ardhi
toa malimbuko ya ardhi.
utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako,
Hapo sasa utakuwa na shughuli za kazi yako. Wewe ni mfanyabiashara, wewe una mshahara, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, wewe sijui ni nani. Sasa hapo anaagiza toa malimbuko.
Utakayo.
Utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako,
Unayoyavunavuna hayo, faida hizo zote
ukayatie katika kikapu,
ukatie katika kikapu,
ukaende hata mahali pale atakapokachagua Bwana Mungu wako,
ukaende mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wako,
ili alikalishe jina lake huko.
ili alikalishe jina lake mahali hapo.
Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile,
Kuhani atakuwepo hapo, amewekwa kwenye madhabahu hiyo unaoiendea, ukamwambie hivi.
ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako,
Unajua hapo kuna matamko hapo, si ndio wapendwa? Mlio na Biblia mnayaona hayo matamko, ndio kwamba utakapofika sasa ukaende kwenye mahali pale Mungu ameweka jina lake. Anasema unachukua hayo mazao ya mashamba unayaweka kwenye nini? Kwenye kikapu, si ndio wapendwa? Haya, ukishafika mahali Bwana ameweka jina lake, kuhani yuko hapo, ndio kama hapa madhabahuni unaleta kwenye kikapu. Hiyo ndio agizo la Mungu kwamba unachukua hayo malimbuko, ni mazao yale yanayowiva mapema kabla ya wengine, kama ni mahindi, kama ni karanga, kama ni mpunga, kama ni nini, hayo mazao yenu ya mashamba wa mikoa yote. Sasa unachukua yale unaweka kwenye kikapu kama hiki. Unapochukua sasa hayo malimbuko, yani wazaliwa wa kwanza hao, unakwenda kwenye madhabahu mahali pa jina la Bwana wa majeshi. Unafika, kuhani yuko hapo kwenye madhabahu. Ukishafika hapo, kuna matamko yake yameandikwa.
ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako,
Kuhani anakuapisha, ni kama vile rais anavyowapisha mawaziri na wakuu wengine, si mnajua hayo? Sasa unajiapia mwenyewe, unasema ninakiri mbele za Bwana kwamba ni nini?
ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako
Ninakiri leo mbele za Mungu wako. Unazungumza na kuhani hapo, ndio,
ya kuwa nimeingia katika nchi ya Bwana aliyowaapia baba zetu ya kwamba atatupa.
ya kwamba nimeingia tayari kwenye nchi ile ambayo Mungu aliwaapia baba zetu kwamba anawapa nchi hiyo. Kwa hiyo ninakiri kwamba nimo ndani ya hiyo nchi, si ndio wapendwa? Hayo ni matamko ya wewe. Una kikapu cha mahindi, una kikapu cha karanga, una kikapu cha njugu, una kikapu cha mpunga. Malimbuko unapeleka kwenye madhabahu. Unafika unatamka matamko hayo mbele ya kuhani aliye kwenye madhabahu. Ninakiri kwamba niko tayari kwenye nchi ile ambayo Mungu aliwaambia baba zetu kwamba nchi hii anawapa wao na uzao wao sisi. Kwa hiyo ninakubali, ninakiri, ninatamka niko kwenye nchi hiyo. Ndio haya.
Mstari wa naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako,
Kuhani mchungaji na yeye atapokea kikapu chako kwenye mikono yako tayari,
akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako.
akakiweka chini hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Ndio.
Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako,
Nawe unajibuje?
baba yangu alikuwa Mwarami katika karibu na kupotea,
Hayo ni matamko ya pili, si ndio wapendwa? Hayo ni matamko ya pili. Baada ya kuhani amepokea kile kikapu chako, kina mahindi, kina mpunga, kina karanga, kina nini, anakipokea baada ya wewe kutamka ya kwanza kwamba ninakiri mbele yako kuhani kwenye madhabahu hii kwamba niko kwenye nchi ya wokovu. Ina maana unakiri hivi, mimi ni kweli nimeokolewa na Bwana Yesu, nimesamehewa dhambi zangu, nimeponywa magonjwa yangu, nimeondolewa pepo aliyokuwa ananisumbua, niko huru mbali na kuonewa. Yaani ninakubali, ninakiri kwamba nipo kwenye nchi inayoitwa wokovu.